Yule vile Vidox mmemuita, ameitika, yuko hapa kwa ajili ya page number 1. Millard Ayo ndio huyu, mimi Frida Amani ndio yule pale, na hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam. Tunasikika kutoka hapa, habari zenu Shy Town pamoja na Kahama 87.5, page number 1 ndio hii.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamac 1.
Basi sawa.
Page 1.
Page 1.
Page one.
Page 1.
E bana, page 1 leo tunamsikia Rich Mitindo ambaye ni mume wa Jacqueline Wolper na ameamua kufunguka kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina yao kuhusu kutalakiana.
Yeah.
Wolper alithibitisha siku kadhaa nyuma ya kwamba ameachana na mume wake Rich Mitindo na walikuwa kwenye mchakato wa kutafuta talaka. Na akaenda mbali zaidi akasema wale wote ambao wamekuwa wakimtumia videos na maneno kumsema mume wake yale ambayo amekuwa akiyafanya kule China na hapa Tanzania inatosha, kwa sababu yeye na mtu huyo hawako tena pamoja, wamebaki kulea kama wazazi.
Yeah. Yeah.
Baadaye Rich akaja akawavuruga sana Watanzania baada ya kuonekana yuko nyumbani kwenye ile ile nyumba yake, nyumba ambao wako na Wolper, wanaishi na Wolper akiwa na watoto.
Yeah.
So watu wakajiuliza vipi, au ndo mambo tu ya kulea watoto kama alivyosema ama imekaaje? So leo tumempata. Wakati nampigia alikuwa yuko na Wolper.
Yeah.
Sikia ilivyokuwa.
Kwanza tupigie wewe.
Rido,
Bana vipi?
Ambia kuna mtu.
niambie jamaa wangu.
Nimemsikia mama anaongea hapo pembeni, nimefurahi sana.
Mama anasemaje familia?
Mambo ni shwari kama ambavyo tunaona huko mtandaoni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Okay, mmeamaliza eh?
Tumemaliza mimi na mke wangu, tulikuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo tunajua tena sisi malaika kwamba tunaweza kukaa bila kupishana.
Ndio.
Ni vitu vya kawaida.
Safi kabisa. Hongereni kwa hilo. Kwa sasa hivi utarudi kuishi Tanzania kwa sababu isitokee misuguano yoyote.
No, kwa sababu kazi zangu ziko Tanzania na ziko na China. Kwa hiyo naishi kote kote. Vitu hata ningekaa hapa bado tungekwaruzana na mke wangu. Yaani haijalishi niko mbali, niko karibu. Vitu ni vya kawaida kabisa kugombana wapenzi, sababu sisi sio malaika, narudi tena pale pale.
Ndio. Na nani mkubwa ambaye amelipatanisha ile penzi, hii ndoa?
Kiukweli ni sisi wenyewe tulikaa chini, tumeona wapi mimi niliona wapi nimekosea, nikamwomba radhi mke wangu kwa sababu hawa ni wanawake zetu. Unajua wanawake tunapowakosea wanahitaji kubembelezwa.
Yeah.
Kwa hiyo ukijifanya bwana nimekukosea, fanya cha kufanya, inakuwa sio sawa. Mimi nilijua wapi nimekosea.
Na zile tuhuma za wewe una mtoto nje nini, ni vitu ambavyo ni kweli na umefikiri ama ni mambo tu yalikuwa yanaendelea?
Mambo tu yalikuwa yanaendelea. Unajua unapokuwa kwenye tatizo vitu hujitokeza from nowhere, unaweza kusikia ile hata wewe mwenyewe ulijui. Unajua kuna vitu vingine navisikia mpaka juzi nilikuwa naambia mke wangu, mbona vitu vingine hata nilikuwa sivijui, sababu hata ningekuwa mimi sio malaya kiasi hicho kwamba nizae nje pasipo pia kumshirikisha, yani kumwambia kwamba mwanamke wangu mimi nina mtoto. No, siwezi kufanya hivyo kabisa, na siwezi kumkosea adabu kiasi hicho. Pia yeye mwenyewe aliambiwa, lakini hivyo vitu havina ushahidi, havina uthibitisho, ni maneno tu watu kuongea, kuchonganisha. Washaona hapa kuna gap hapa, ngoja tuzidi kuwachonganisha. Ndio vitu kama hivyo kiukweli. Kweli wowote kwenye ile kuonyesha mtoto hamna lolote. Mimi na watoto wangu wawili, Pascal na Paris, wa kike na wa kiume, nawapenda sana. Nimezaa na mke wangu, nimezaa na mwanamke yeyote mwingine, nimezaa na mwanamke wangu halali wa ndoa.
Umesikia eh?
Yeah.
Kathibitisha kwenye amplifier kwamba hajazaa nje kwa mara ya kwanza. Kama ambavyo watoto wawili.
Amezaa na mke wake wa ndoa. Naam.
Mna neno kabla sijaendelea?
Sisi mimi na Millard kwa pamoja tunasemaga kila siku tunatakaga watu ambao wako kwenye mahusiano na wapenzi waendelee kubaki pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi na Millard tunawasupport.
Tuna support.
Kwa nini mmenitoa mimi hapo?
Hapana, wewe utajua ukae unavyotakiwa kukaa. Ila mimi na Muye. Ama unabisha ndugu yangu.
Ni kweli uko sahihi.
Tuko kundi moja.
Nakubali mkuu.
Sisi tumefurahia uongo.
Ndio kiongozi.
Makofi kwao.
Kwa kifupi wewe ni kiongozi, nyie ni viongozi wa chama cha wapatanishi.
Hatutaki kabisa ubaya. Yaani we are happy you guys are happy. Mmerudiana. Mtusamee kama kuna wewe sijui, unajua saa nyingine tunaongea mambo mengi. Sasa tulikosea, Labda nilikuwa naelezea usije mkanichukia, yani labda nilisema kwamba unajua kama mtu amekushinda uondoke. It wasn't me. I'm so sorry.
Ai, ai,
Na wewe
Forgive me.
ai, ai.
ulichangia.
Na ndo hapa ninaomba msamaha, lakini nasema pia nisamehewe sana, mimi niko upande wa Muye.
Mm.
Yaani Millard aliposimamia niko naye.
Kabisa.
Mm.
Juzi tulikuwa tunaongea na mwanangu mmoja hivi akaniambia sasa sijui na mkosi.
Mm.
Mwaka jana amehudhuria ndoa tatu na zote zimevunjika. Yaani zilifungwa zina miezi kama tofauti tofauti michache zimepishana.
Mm. Mm.
Na zote anasema mpaka yani hiyo juzi tulikuwa tunaongea hizo ndoa zimevunjika.
Do.
Nilisikia vibaya sana.
Inaweza kuna yeye ndo tatizo.
Mpaka watu wakawa wanamwambia basi wewe ndio una mkosi usiende kwenye harusi ya watu wengine tena.
Asiende kwenye hizo harusi za wenzake.
Mm.
Yeah, lakini I say mimi bwana nimefurahi.
Sema kweli siku hizi ndoa zinavunjika sana. Usaliti sijui au watu wanaona sasa mimi kama hutaki utaki tu basi unaenda, yani
Mm. Pia cheating imekuwa kama lifestyle.
hiyo ndo mbaya kabisa.
Yeah.
Yaani kucheat sio jambo la lifestyle yani.
Imekuwa jambo la kawaida kabisa.
Okay.
Mtu anaona kucheat it's okay.
Na wanaochitiwa pia yani wamegundua tu kwamba kuna muda kumbe ukizinguliwa nini unaweza ukatoka, ila la msingi urudi. Usiende jumla jumla.
Noma.
Sasa nikamuuliza issue ya jumba. Utakumbuka lile jumba lilileta maneno pia ya kwamba yeye kwa sababu hajajenga ataondoka, mara wengine hivi watagawana, wataliuza, jamani jumba lenyewe lilikuwa ndo wanalimalizia. Jumba imekaaje na mengine. Vijana walikuwa wameanza kuliwaza lile jumba, atoke Rich tuingie.
Unajua tena huwezi kuwazuia watu kuongea. Sasa wewe unawazaje nyumba ya familia ya watu? Kama rahisi anzisha yako na wewe.
Ndio, kweli.
Kama rahisi anzisha yako na wewe, alafu watu wawaze watoke, watu waingie kama unaona ni rahisi kiasi hicho.
Okay, na zile pilika pilika wakati mko hamko sawa, watu wakidai kwamba Rich ndo atatoka ataiacha nyumba kwa sababu ya kujenga, kufanya nini. Kwa kuiweka sawa, tunafahamu ni nyumba ya familia. Wewe ni unahesabika hivyo hivyo kwenye kushiriki ujenzi na kila kitu, ama ni ya familia tu kwa sababu cha mama cha kwako cha kwako chake?
Hiyo hamnaga. Kwa sababu gani nakwambia?
Yeah.
Sababu vitu ni familia, mimi na mke wangu. Yaani hata ingetokea, nikwambie kitu, nahisi video hata mke wangu ashakwambiaga.
Yeah.
Mimi nina nyumba before, kama unakumbuka ashakwambia.
Umejenga kule alipojenga Shishi eh?
Na nyumba tu kubwa. Na mke wangu anajua, wao ndo wanachukua kodi. Mimi si hata kuiwazia.
Safi.
Hata hii nyumba ambayo tuko nayo, mke wangu anajua. Nafanya kuna vitu navifanya, siwezi kumwambia mtu yoyote yule.
Safi.
Hata maneno yalivyokuja hayo, mimi ndo mtoto wa kiume. Hata yani anything kinachotokea, hata nyumba ya kule nimwambia mke wangu. Mimi napokosea kama mwanaume, mimi ndo inabidi nianzishe tena maisha moja.
Kweli.
Kila siku namwambia mimi ndo inabidi nianzishe maisha moja, naachia nyumba zote.
Safi. Safi sana.
Mimi ndo naanzisha moja. Kwa hiyo watu wakisema sijui Licha ataondoka, kweli mimi ndo nitaondoka kwa sababu mimi ndo mwanaume. Watoto wangu sasa mimi siwezi kuwabeba watoto wangu, I mean nimfuze mwanamke wangu ayatoka kwenye hii nyumba niache na watoto wangu.
Ndio. Kweli.
Mimi siwezi kulea watoto sababu mimi na kila siku niko nje, niko China, sio niko huku. Kwa hiyo ndo ana jukumu la kulea wanangu kiukweli.
Safi kabisa.
Kwa hiyo yeye ana haki na nyumba yangu, na yaani nyumba yetu.
Safi kabisa. Na utani wako mmoja uliposti kwamba vijana wanavyosubiri Rich aache atoe talaka waingie. Kwenye issue ya talaka sasa hapo. Kwamba ni kweli walikuwa wamefikia huko kwenye talaka ama ilikaa vipi? Ilikuwa imefika kweli kwenye huko kutoa talaka kabisa?
Hamna. Sababu unajua talaka sio rahisi. Talaka hataki mwanamke, talaka anatakaga mwanaume, unajua eh?
Okay.
Mimi ndo niamue bana, wewe sasa hivi mimi naye basi. Lakini sio mwanamke, hata sheria imesema. Mimi nione kwamba hapa ndo mwisho, kila mtu ashike njia yake, lakini tunaomba kwa Mwenyezi Mungu isije vikatokea hivyo vitu.
Okay, tunafahamu. Inshallah Mungu ajalie.
Mungu atuepushe. Sisi tuna watoto, tuna familia zinatuangalia, tunafunza kutoka kwetu.
Yeah.
Sio jambo sawa, yani sio jambo jema.
Neno moja kwa wale ambao walikuwa wakichekelea hili jambo na walikuwa wakilishadadia sana mitandaoni.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mke wangu naye anaga siri. Na anasema unaona unajifanya marafiki zako. Sasa na furaha anasema jamani jamani. Ndio hivyo mnapigania vita, mnapigana vita kiasi hiki.
Kwa wamerudishwa wote.
Kwa hiyo bwana watu waliozaa, watu waliofunga ndoa, wanalala chumba kimoja, Cha kuwashauri watu, usiseme lolote, wewe kaa kimya. Chochote kinachotokea wewe sema bana. Yaani kuwa mtu mwema kwenye situation kama hizo.
Yeah.
Sema bana, hebu jiulize mara mbili, mna familia, mna nini, kuliko kusema chochote, kuliko kusema mimi najua tu yule, hiyo utaonekana mbaya, alafu utatengeneza chuki ambayo haipo. Sababu mimi kuna watu washangaa, mpaka huyu mbona sija kumkosea, kama anakuwa anaona mimi mbaya, sasa angekuja hata kunipigia simu aniambie kitu moja mbili tatu. Kwa sababu kama sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeomba msamaha mke wangu na mke wangu kanielewa, anakuja kunionyesha watu ambao nashangaa kama fulani fulani mimi nimemkosea nini? Hatuna issue yoyote kati ya mimi na huyu mtu.
Lakini huko anakugeuka.
Lakini kanizunguka tena. Nikamwambia labda kuna mtu anataka kuunganisha naye, alikuwa anatumia wivu au mimi niko nakupotezea muda, alikuwa anaona. Lakini sio sawa, vitu vinavyotokea unabidi tu usiseme lolote. Usiseme lolote. Kama unataka kushauri, we mshauri kabisa, haswa unabidi umwambie yule mtu bana, kuna kwenye wewe una familia, yule ni mume wako, yani kuwa kwenye positive way ndo naweza nikasema.
Sio kuponda.
Lakini wewe unakuwa kitu kibaya sana kwenye maisha.
Nakuelewa.
Kwa sababu hata ugomvi na mke wangu umenifunza vitu vingi, yani umenifunza vitu vingi.
Umejua nani ni nani, nani sio nani sio.
Yeye mwenyewe pia amejua nani ni nani, nani ni nani. Sababu sio yeye tu kupelekewa maneno, hata mimi pia niletoa maneno.
Okay.
Unajua Bongo Movie sio nini, Lakini mimi ndo namjua mke wangu.
Bongo Movie hao wale wale Big Six wale, ama kuna wengine?
Toka sana hayo mambo. Video baadaye jamaa.
Haya. Wakina ni shika jembe.
Kalime. Mimi nimeshasema hapa, tusamee kabisa kama kuna chochote tulichokisema. Tumejitoa sisi, tumebaki na kwamba tuna support mahusiano yao.
Na waonea huruma sana ambao watakuwa walikuwa wanarudi kwa Jackie. Na baadhi ninawahisi.
We.
Nafikiri hii ni tukiiweka mtandaoni wakiipata
Watajitokeza wenyewe.
wataibuka wengi sana, niamini mimi.
Hello.
Hii kwa sababu na uzuri nilivyompigia Jackie, nilivyompigia Richi, Jackie amesikika pale. Si mmemsikia mwanzoni? Kwa hiyo ina maana wako pamoja.
Mahusiano yana mambo mengi sana. Mimi naogopa.
Mimi vyovyote mtakavyokuwa sitawaacha, niwaahidi nitawafuatilia ipasavyo na nitawaripoti.
Na sisi tunaamini juu ya wewe, ndio maana tulikutoa.
Sema sasa hivi ukiitwa kwenye relationship ya mtu usitie neno.
Usitie neno.
Yaani hivi anavyonitesa hivi, wewe huoni ananitesa sana?
Ambia tu jamani.
Ujidai sioni.
Kuna mmoja alinifuataga DM akaniambia, Shem mambo, kwa nini rafiki yako analewa sana? Nikamwambia huyu ni mtu mzuri, mvumilie tu. Wakati najua kabisa mwanangu ni anazingua vibaya mno.
Hello.
Nikamwambia mvumilie tu Shem, ni mtu poa. Na kweli akanirudisha.
No. Lakini
Akanirudisha akasema rafiki yako anakusifia sana, badilika basi.
Hello. Hiyo idea kali hiyo kali sana.
Nikaa nimewini. Yani usije ukapiga neno eti shemeji da, we bana, kama ukipata mwingine achana naye bana. Najua ni kweli mwana anazingua. We.
Au
Yaani hata kuna maneno pia utakiwa hata kuyasema kwamba Shem tunawaombea.
Kabisa.
Yaani unatuombea kwa nini?
unapiga shem.
Nawaombea. Yaani unatuombea kitu gani? Yaani
Au zile pole sana Shem.
pole sana. Hata pole haipaswi pale. Hiyo ya kwako nzuri zaidi.
Unatakiwa unashtuka tu unasema
Mbona mmeona fresh hivi?
imekuwaje?
Tupambaneni hapo mtakaa sawa. Hiyo ndo sahihi. Nawaombea usisubutu, yaani usiukalogwa. Shauri yako.
Yani sema, lakini unaweza pia ukawa real kwenye issues, lakini mimi nadhani utoe tahadhari kwamba bana, najua mapenzi waga hayaingiliwi. Naweza nikakwambia hapa hivi, kesho ukarudiana na mtu wako.
Ukanirudisha.
Lakini kama ni ukweli nakupasulieni huu hapa. Bana, unaweza kama vipi unawaita wote wawili?
Wote wawili au?
Kama hauna uwezo wa kuwaita wote wawili, unamwambia tu, unamchana live. Mwambie bana, sikiza kwambie, mimi sipendagi kuingilia mambo ya watu. Lakini kwa sababu wewe umeleta, unaniuliza au unataka ushauri wangu, cha kwanza najua mapenzi huwa hayaingiliwi. Naweza nikakwambia hapa kuhusu mtu wako, kesho mkarudiana, mimi ndio nikaonekana mbaya. Lakini nikisimamia mstari, wewe unazingua hapa 1 2 3. Au jamaa yako labda pengine anazingua hapa 1 2 3. Yeah.
Lazima ndugu yangu kesho uonekane snitch.
Kaeni mrekebishane.
Kesho hiyo umepiga hiyo, tena umemwambia mmoja.
Yaani hiyo snitch kabisa.
Tena kama ukimwambia mwanamke si ana hasira, akirudi kule akwambia ona, wewe unamwamini sana Millard huyu hapa. Yeye mwenyewe hakuelewi.
Wewe hautakiwi kufanya kama unafanya umbea ama Ama unanongoneza au unatoa siri.
Unasikiaga ile kauli mapenzi ni blindness, yani watu wanakuwaga ni vipofu kwenye mahusiano. Yani hapo huwezi amini hawatoona hiyo kauli ya mwanzoni uliosema kwamba siwaingilii, najua mnaweza mkarudiana.
Eti siwaingilii.
Hawatoona.
Lazima utoe. Kuna
Wewe wakija wapangue tu, wewe jifanye uelewe chochote. Yaani unakuwa neutral. Bana nyinyi, nyinyi ni noma, sasa nyinyi rudini tu mkaongee. Umemaliza.
Sema unajua nini shemeji? Hebu ongea naye vizuri. Yani unamtupia arudi huko. Yani
Yaani ongea mimi najua yule mwana mtu poa, atabadilika. Tunaona mimi niko naye close.
Sasa
kama hutaki kufanya unafiki kama wa Mila, ndio sema tu hebu rudi mkaongee, tafuteni namna. Yani hapo. Lakini neno again, nawaombea ama hiyo ya kwako achana nayo, itakuletea shida.
Eti kwamba
What if ukishauri hivyo alafu wakarudiana alafu likaja likatokea tatizo kubwa, utajisikiaje?
lakini wewe unawaacha, ni mapenzi yao, ni mapenzi ni ya wawili, haiwezi kuwa ya watatu wala wanne.
Amna. Mimi nadhani tusimamie tu mstari.
Hata kama ukiwa msimamizi wa ndoa, jitahidi sana.
Sasa msimamizi wa ndoa ni kitu kingine. Naomba uache hapo. Utatuletea shida kidogo Vido. Msimamizi wa ndoa ni haki yake kufanya haya.
Jitahidi sana. Kwa sababu imagine umekuwa msimamizi wa ndoa, tunatamani sana wewe uwe wa kuunganisha na sio kusambaratisha. Unajua unavyosema makosa katika kitu kimoja ambacho nimewahi kuelekezwa, mkikosa linaweza likawa dogo kwenye mahusiano, alafu likasababisha likazaa vitu vikubwa vingi ambavyo vikaja vikafufuka baadaye.
Yeah.
Yaani unaweza katu mwenzako uliongea naye akakufyonza, mkabishana sana, mkasumbuana, mkagombana, hana adabu. Ile kwenye adabu yeye atakuja ataileta, kuna siku ulifanya hivi, kuna hivi, si unajua zile. So mkienda mkasemeana makosa sehemu, kwa kosa la kufyonzana tu litarudisha hayo mengine mengi ambayo mjawahi kuyasema, ambapo pia hata nyinyi wenyewe itakuwa inawasaidia tena.
No, kuna makosa na makosa unahitaji ushauri. Nadhani sometimes ukiwa na hauna uwezo wa kupima ili kosa gani la kumwambia mtu wa kushauri, hiyo pia ni tatizo na inaweza kuleta tatizo kubwa sana kwenye relationship yenu. Yeah, lakini
Bonge, hapo mwongea kitu true.
hapo kwenye kusema ukweli, wewe sema tu ukweli. Mimi nadhani tuseme tu ukweli.
Mimi na kwa mwanzoni Vido, mimi na Mila tulikuwa upande mmoja kwamba hatutoingilia, tutawasupport watu warudiane.
Yes.
Sasa hivi mimi niko upande wako.
Ushamkataa huko.
Yani yeye huko, yani kwenye hiyo situation niko upande wake. Kwenye hii ya hivi mimi na deal na wewe ndugu yangu.
Okay. Okay. Ngoja nifanye mfano.
Nakubali.
Frida Amani ni mshikaji wangu. Alafu anakuja ananiambia bana Millard, unajua labda boyfriend wake ananiambia, yani Frida ananiambia boyfriend wake amempiga au anampiga kila siku, umeshanielewa? Wameshajaribu kupatanishwa, kukaa wao wenyewe wamalize, jamaa anaomba msamaha, bado tena kesho yake anarudi kumpiga. So nadhani mimi nitamshauri nini? Aendelee kubaki hapo?
Kwenye hiyo situation mimi ndo rafiki yako.
Wewe ni rafiki yangu ndio, lakini
Kwa wewe it's only right for you to tell me what's right. Wewe yani hapo hutakiwi kunirembea kwamba yule jamaa unamjali yeye ni nani yako.
achana naye.
Ni sawa kwa mimi kwa sababu mimi ni rafiki yako. Yaani hata nikirudi wewe ni haki yako kwa sababu mimi ni rafiki yako, huwezi ukaniona nafanyia kitu kibaya ukavumilia. Lakini akiwa yule jamaa ndo rafiki yako, afu mimi hapo utapata matatizo.
Alafu kaja kumpa maneno huyu.
Mimi sio mwanao.
Ni kweli wewe sema.
Ndio maana nikasema.
Sababu yeye akirudi ataenda kumwambia huyu rafiki yako pia alikuwa ananishauri nikuache.
Yaani unavyonipiga hata Millard anaona unanipiga unaniona.
Ndio maana nikasema unaweza mkawaita, mwanzo nilisema kama una uwezo wa kuwaita watu wawili, waite, wachane. Kwa sababu ukiwachana wote wawili hakuna maneno ya kuzunguka hapo.
Kweli hiyo nzuri pia.
Haizi kutoka hapo aseme tu jamaa aliniambia, unaweza ukawaita watu wakawachana, sawa nini?
Ya kuachana wote wawili nzuri.
Mnazingua. Sawa eh? Relationship inatakiwa kuwa ya furaha na upendo. Of course kuna ups and downs kwenye mapenzi yoyote yale. Lakini zina uzito gani? Kama zina uzito kupitiliza, achaneni.
Achaneni kweli.
Kwa nini umpige kila siku?
Hapo wote wawili sawa.
Inaweza kuapply, lakini pia ili usipoteze nguvu zako, muda na kila kitu, wakaja wakarudiana wakaonekana mjinga, unaachana nao tu.
Huwezi kuachana nao.
Sasa huwezi kuacha, yani kwamba video usikie mimi napigwa unaachana na mimi kweli?
Video, yani video kuna situation
Nitaongea na wewe sasa ambaye ni ndugu yako.
Kumbe video ana roho hivi. Jamani. Nikiuliwa.
Kwa kifupi tumefurahia sana Jacqueline Wolper, mwigizaji Jacqueline Wolper kurudiana na mume wake.
Yeah.
Hiyo ni nimekumbuka kisa kimoja.
Ibaki hivyo.
Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye chuo cha uandishi, alikuwa ananihadithia siku moja jinsi ambavyo aliingilia mapenzi ya dada yake na akamshauri mpaka kabisa asiolewe na huyo jamaa. Alikuwa kwenye process za mwisho kabisa, bado kama wiki 3 au 4 waoane waende kanisani kufunga ndoa. Alafu huyo rafiki akamshauri
Dada yake.
dada yake kwamba bado huyu jamaa achana naye kwa vitu alivyofanya hivi na mjaoana. Je, mkioana achana naye. Na akasema kweli Huyo dadake alifuata ushauri wake, akaremove watu wote kwenye magrupu ya send off yale magrupu ya nini, sorry, magrupu ya harusi na nini, akaremove watu wote ndugu zake ambao walikuwa wameweka wasaidiane.
Harusi.
Sasa anasema siku kadhaa, yani mbele tu, yani hajachukua hata round, akashangaa anaona watu wanarudishwa kwenye magrupu.
Itakuwa ile shemeji yake ampendi mpaka leo.
Amemweka pabaya huyo. Amemweka pabaya kichizi.
Anasema dadake hani hataki kumsikia.
Eh?
Yani hapo hata mimi nasusa.
Aliniambia. Yeah, aliniambia ni huyu akija kuniletea ngebe nyingine tena za mapenzi yake atajiongelesha mwenyewe.
Sihusiki. Kweli.
Yes.
Kweli.
So kuna namna tunajifunza.
Kabisa.
Lakini kwenye kuchana ukweli, wewe chana ukweli. Basi sawa. Hiyo ni page number 1 kwenye Amplifier, page number 2 coming up next.
Page 1.
Oh yeah.